25 Mathayo 14.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Ehe.
Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Aliwaita watumwa wake akawapa zile mali. Ehe.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2,
mwingine naye akapewa 2,
na mmoja talanta 1.
na mwingine talanta 1.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Tulia pale pale ukawa umesimama. Huyu mtu alipewa talanta 5, akazitumia zile zile talanta 5 kuzizalisha. Tumia kidogo ulicho nacho kukizalisha, kilete kingi ambacho hauna.
Amen.
Naongea na mtu wawili. Nasema tumia kidogo ulicho nacho kukizalisha, kilete kingi. Ehe. Na mwingine wa pili,
Vile vile na yule mwenye 2 naye
na yule mwenye 2.
akachuma nyingine 2 faida.
Ehe.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini.
Na yule aliyepokea moja alichokifanya akaifukia chini. Ishia hapo. Utasoma kwa muda wako. Na yule aliyepokea kidogo moja akaifukia chini. Nitafutie mjinga mmoja aliyeifukia talanta yake moja, nimnyang'anye, nimpe yule wa mbili awe nazo nne. Kidogo ulicho nacho ukikifukia, kidogo ulicho nacho ukikificha, kidogo ulicho nacho usipokizalisha, kidogo ulicho nacho kikidharau, kidogo ulicho nacho usipokitumia, kidogo ulicho nacho kikifungia, hakitafunga mlango wa kurejeshewa tena. Musa angezarau fimbo. Musa angezarau fimbo. Musa angezarau fimbo. Musa akatumia fursa ya fimbo. Akada sheke pasome laje patapaya. Kateshe pala shotia. Ninamwona mtu aliyetia nia kutumia kidogo alicho nacho kikiongezeka na kurejeshewa tena kwa jina la Yesu. Ninamwona mtu aliyetia nia kusema kwamba nahitaji mabadiliko mwaka huu na mabadiliko yanakwenda kutokea. Ni yule aliyetia nia ya ndani kwamba kidogo nilicho nacho sitakizika. Usikizike kidogo ulicho nacho, kitumie kidogo ulicho nacho, kikusogeze mbele tena kwenye urejesho wako, kikusogeze mbele tena kwenye maongezeko yako, kikusogeze mbele tena kwenye ustawi wako, kikusogeze mbele tena kwenye safari yako, kikusogeze mbele tena kwenye hatima yako, kikusogeze mbele tena kwenye biashara yako. Sema amina kama unaelewa hili somo lenye nguvu. Sikiliza. Wewe nikupe pointi kama nne za haraka. The keys of restoration in 2026. Ufunguo wa urejesho 2026. Kuna funguo kuu nne nimeziandika hapa. Tumia hizi funguo nne utamwona Mungu 2026. Moja, tumia ufunguo wa kuhani wako uliye naye kumsumbua, kumpa prayer points za kila mara, kutoa sadaka kwa kuhani wako, kujipendekeza kwa kuhani wako, kuwa na man of God anaweza kutamka before you, kuwa na man of God anaweza kukutangulia, kuwa na man of God anaweza kukusemea sirini, kuwa na man of God anaweza kusimama kabla wakati wewe uko kwenye changamoto zako. Hujaelewa umuhimu wa kuhani kwenye maisha yako. You take it simple. Anayetaka kutoboa anatafuta mganga wake, na wewe tafuta mchungaji unayemwelewa. If it is here ueleweke, unaabudu wapi?
Sio Jumamosi huko Katoliki na kusikia huko kwenye jumuiya, Jumapili unajifanya wewe ndio hapa. Mchungaji wako ni nani? Unaabudu wapi? Nani anakusemea? Una sadaka zako unatoaga wapi? Mmoja the keys of restoration. Mtumie huyo huyo kuhani, hata kama ni mdogo, tumia huyo huyo kuhani, mtumie kama ngazi. Jambo la pili, madhabahu. Madhabahu ni kitu gani? Madhabahu ni kiunganishi cha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni kiunganishi cha mtu kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni kiunganishi cha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maana yake ni nini? Kwa mfano, tuchukulie mfano, unatoka hapo unaenda Mtwara, umefika pale Kongowe, alafu kuna daraja pale. Kitu ambacho kinaunganisha kule na huku ni lile daraja. Daraja likibomoka wewe Mtwara. Kuna watu mko hapa mnaendelea kuidharau hii madhabahu. Endelea kuidharau hii madhabahu. Siku itakapowatema ndio utakapoelewa kwamba dunia ni chungu au ni tamu. Madhabahu ni kiunganishi. Asiyekuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai ana madhabahu ya shetani. Acha kukaa kijinga 2026. Nishaongea na mtu. Na sitaki kulembe. Asiyekuwa na madhabahu hana kiunganishi rohoni na mwilini. Asiyekuwa na madhabahu hana kiunganishi rohoni na mwilini. Tafuta watu wenye madhabahu 3 4, nitafutie aliyewahi kufanikiwa. Hayupo. Akija Moringe anasema mlima wa Bwana ni kanisa langu. Akienda Mbezi anasema fulani ni kanisa langu. Akienda mkoani ni kanisa langu. Akiwa fulani ni kanisa langu. Atapiga mapitemo miaka 30. Nitafutie, niko hapa. Niko hapa. Madhabahu ni kiunganishi. Maana yake ni kwamba ikiwa baraka zako zilipofichwa, anayeweza kuzirudisha ni kuhani. Kuhani amesimama pale kwenye madhabahu kurejeshea. Kuna watu mwaka jana hapa niliwaambia kwamba mimi nafunga kuliko nyie, mimi naomba kuliko nyie, mkakasirika, mkahama na kanisa. Hama na wewe kama unataka kuhama. Aniambie watu wangapi hapa kama sio sisi pastors mmefunga siku 21 zote? Kama sio sisi mapastors ambao tuliwawekea mikono hapa juzi. Simama wewe mshirika ulioko hapa, nina 10,000 hapa. Ukiniambia na usimdanganye Mungu. Hii hapa. Njoo uchukue kama ulifunga siku 21 zote. Hayupo. Atakwambia unajua siku fulani mchungaji, najua nilikwambia vidonda vya tumbo. Nimewaondoa hawa, hii 10,000 yangu asiile. Nimeirudisha mfukoni. Nimesema nimewaondoa nyie. Unaona? Kuna mtu alikuwa anakuja maskini hapa kanisani. Leo alikuwa anaondoka tajiri. Mama P nishakwambia hizi fursa mnazikosaje? Funga unanyonyesha. Funga, oh, unajua hili jua la Dar es Salaam. Funga unaelewa. Bwana ananiona tu. Tulipoambia kwamba sisi tumesimama before nyie, watu wamehama kanisa, mchungaji anajidai. Mmehama kanisa, tunawajua kwamba mnajua kuomba. Na mimi najua kuomba bana. Nishafunga siku 50. Hata ukifunga siku 60. Okay. Mr. William simama. Nataka nikutolee mfano huyu mheshimiwa. Njoo. Huyu rafiki yangu huyu hapa. Yawezekana elimu yake labda ameishia form 4 au diploma. Si kwa kuwasomesha wale mapacha wakafika PhD wakawa madaktari. Hawezi kuwa mkubwa kuliko huyu.
Bado hajabaki baba.
Hawezi kuwa mkubwa kuliko huyu. Baba yako ambaye hajasoma darasa la 4 0 alishafika mahali ambapo hujafika akiwa na 70 wewe una 30. Hakuna Siku mtoto anaweza kuwa mkubwa kuliko baba yake. Kaka mtumishi wa Mungu. Wewe jifanye unajua kuomba kwamba I'm a prophet. Kabla hujaja Moringa nilikuwepo. Kabla hujaja kwenye hili kanisa nilikuwepo. Kabla hujaenda kwa yule mchungaji alikuwepo huyo pastor. Madam amewekwa, it is your spiritual father. Yuko mbele yako. Wewe usiangalie unene. Usiangalie kwamba mimi ni mrefu, usiangalie pesa. Madam umesema amewekwa mbele yako. Naongea na mtu anayetaka kurejeshewa. Hapa mimi naongea na wasomi. Hapa mimi naongea na wenye akili. Hapa naongea na wafanyabiashara. Hapa naongea na wakulima bora. Hapa naongea na watu ambao wanataka kuwa watu wakuu. Hii kanisa sasa tutengeneze watu wa AI. Hatutaki kutengeneza watu ambao mtarudisha mpira kule Kigoma. Tunataka mbaki hapa na mmiliki. Nasema tunataka mbaki hapa na mmiliki. Wasione nyumba zenu na furaha zenu na maisha yenu. Inawezekana. Lakini mtambue kuhani na madhabahu. Mtambue kuhani na madhabahu. Nimesemaje? Nimesemaje? Kila kumtambua kuhani na madhabahu ni kufungua mlango wa kurejeshewa vile ambavyo ulikuwa hauna. Naongea na mtu. Kila kumtambua kuhani na madhabahu ni kufungua mlango wa kurejeshewa tena kiwepesi. Utafungwa, utaumia vidonda vya tumbo bure. Acha makuhani, sisi tunafunga tumalize 21, wengine bado tuko kwenye mfungo. Tuko kwenye mikesha ya sirini. Shinda kwa jina la Yesu Kristo unaweza omba kuhani. Jana tumezunguka kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Tuko mtaani tunaomba. Wewe umelala unakoroma. Alafu nataka I am going to be, nitakuwa hivi. Wewe unataka kuwa mbele ya baba yako. Wewe unaona maziwa tu yameanza kuja kifuani, unasema mama utaniambia nini? Angalia. Nasema binti yangu angalia.
Amen.
Na mimi naongea sana. Nazungumza na watu ambao wanataka kurejeshewa. Nazungumza na watu ambao wanataka kupokea ambavyo hawana. Nazungumza na watu ambao wanataka kupenya, wanatafuta mipenyo, mipenyo, mipenyo. Siri ni hizi, unataka kwenda wapi? Ukienda kwa mganga South Africa, atakupa siri hizi. Ukimdharau mganga umekwisha. Ukimdharau kuhani umekwisha. Ukidharau madhabahu umekwisha. Rais, wabunge, wafanyabiashara wakubwa wanapofika kwa washauri wao, akikuta yuko kwenye kilinga anamwambia viatu vyako na gari lako Prado acha huko. Hii ni swala, ni tuko kwenye issue ya ibada. Ila wewe sasa ukija kanisani, wewe sasa wamenionaje? Wamenitambuaje? Wasinikemee. Tutakukemea. Nasema hivi, tutakukemea. Kwa sababu tunataka unyoke. Hutaki kunyoka, nenda kwenye madhabahu zinazokulemba ambazo hazikunyosha. Nitafutie mtu anayedharau kuhani na madhabahu afiki mbali. Nitafutie mtu yoyote mahali hapa mjini, kwenye huu mji ambaye amejipata. Achana mtu eti anakaa nyumba ka chumba na sebule anasema eti na mimi nimejipata. Huko ni kujipata. Eti mtu ana chumba na sebule, na mimi nimejipata. Nitafutie mtu ambaye hana jina hapa mjini, hana madhabahu. Huyo unayemuona rais, huyo unayemuona mbunge, huyo unayemuona mfanyabiashara, huyo unayemuona amejenga magorofa, anapofika kwenye issue ya kuhani na madhabahu, it rather.